Kipimo kingine. Hebu jaribu kuweka tonye moja la damu, usiweke damu kama ulivyoweka. Ungeikata hii kabisa.
Vitupe pale kwenye dustbin vyote vya mpini na hizo. Una la kuniambia? Kama huna, mimi sina la kusema. Kama unalo niambie, kama huna niambie.
Utapata la ku sike sijui majibu kwanza yanasemaje.
Majibu si haya hapa, tutizame.
Uliniambia yale nani nilikuwa natumia siku ngapi? Hiyo hii na pamoja na maji ya fedha nilikuwa natumia siku ngapi?
Siku moja moja tu. Leo natumia hina, kesho natumia mosha fedha.
Basi.
Yes.
Hautaendelea na siku zinginezo.
Madawa mengi katika mwili si kitu kizuri. Tatizo lako lile kwani bado lipo?
La kuumwa. Unajua nimekuja huku naumwa. Nilikuwa nakohoa sana.
Sasa wewe uliniambia tatizo la kukohoa, uliniambia tatizo gani?
La kuumwa nilikwambia sasa kichwa kinaniuma sio kawaida. Mwili pia unauma hapa sasa ndio nilikwambia hivyo. Nilipotumia imebaki kichwa tu.
Sasa tokea unywe umeona kwa vingine vimeondoka, imebaki kichwa tu.
Kichwa na kikohoa kifua kinalika. Sasa jana nimetumia ile dawa ulioniambia nitengenezea sijui uji. Nimetumia ile hali imekata, imebaki kukohoa tu peke yake.
Kwa maana hiyo hutumii dawa vizuri. So ungetumia dawa vizuri, singekata kama ilivyokata. Na siku zote uko pale, si ungekuwa unaomba wanakutengenezea. Kwa sababu mimi asubuhi lazima ninywe 49 asubuhi. Saa 10 lazima ninywe 45. Kwa sababu 4A9 haiendi tu kwenye masuala ya HIV. Inakwenda kwenye moyo, inakwenda kwenye sukari, inakwenda kwenye mambo chungu nzima, kuongeza cells za mwili. Sasa ukitumia tu kwa niaba ya HIV unakosea kuimarisha tu hata mfumo wa kinga, kwa sababu vyakula vingi tunavyokula zinakuwa sio vizuri. Hatuna elimu ya vyakula, sisi tunajilia tu, ukiwa wanga, ukiwa nini tunapakia. Na maisha yetu hayaturuhusu kupanga
Sijui.
ya chakula vizuri. So unataka upange ratiba, inaweza ratiba yako ikagharimu 8,000, wewe umepata kibaruani 5,000. Sasa unawezaje? Huwezi. Sasa mimi nikueleze maneno mawili ya mwisho. Sintokueleza tena, maana una hodari wa kutuma message, kupiga simu. Sasa tumeonana hapa, nikueleze maneno mawili ya mwisho. Neno la kwanza, mimi sikutambui kama positive. Lakini wanaotibu ukimwi ni wako wengi sana sasa hivi. Ukiona una HIV nenda kwao ukatibu. Pale Mwenge hapa wapi hapa kuna bibi mmoja katoka Mbeya amekuja kuniambia, mimi nilikuwa sijui. Hapa Shekilango kuna plaza pale. Dozi wanauza 1,700,000. Kwa ukijiona na HIV jikusanye uende ukatibiwe pale. Na Mbezi wapi huku? Kumbe Mbezi pale kuna kohani na anatibu kwa 200,000 na lakini lazima usali usiku. Mimi nilikuwa sijui, kumbe ile njia ya kwenda nyumbani kwangu ina wataalamu wengi, tuna makohani na viongozi wa dini. Kwanza wakaenda pale ukapiga magoti, bwana mkubwa akakutibu.
Hilo ni la kwanza. Kwa nini nimetoa hela yangu kuambia ununue kipimo? Si unaona damu inayotakiwa humu. Bahati nzuri kwenye simu kuna Kiingereza. Ukizidisha kiwango cha damu, majibu yake yanatoka wiki. Ukiweka kiwango kile kile cha damu kinachotakiwa na kipimo, kama ni positive itasoma positive, kama ni negative itasoma negative. Ndio maana unaweka kile kiwango hapa imesoma negative. Umezidisha kiwango imetoka wiki. Sasa unapotaka kupima, jaribu kuwa na utulivu vizuri. Ukikosea, ndio maana mimi sasa hivi mwisho saa 11 sipimi. Hata kama kwa siku nimpime mmoja, wawili au wapime mbele yangu, mimi kama hivi ninavyorekodi, umeweka damu mwenyewe, lakini unaona majibu yametoka tofauti kwa kiwango cha damu. Kwa ukizidisha kiwango utajipa pressure mwenyewe ambayo haipo. Na kama damu iko vizuri zaidi, inaweza kuweka damu nyingi ukajaza hata hapa damu, lakini isioneshe. Yaani kama damu yako ina changamoto zingine, ukiweka kiwango ukizidisha kidogo itakuja wiki. Haiji ule mstari ukaonyesha kabisa huyu mwekundu, huyu mtu ni positive. Haiji hivyo. Kwa sababu sio. Sio kama unanielewa vizuri. Na hili unaweza ukajifunza hata kwenye Coca-Cola au na hizi vinywaji vingine. Ukiweka kwenye kile kipimo ulichonitumia wewe siku hii, hichi hapa box ninalo. Ukiweka hata kwenye hivi vipimo ndio viko sasa hivi, lazima itaonesha mstari. Mstari unakuja kuonesha mstari huu wa wiki. Kwa sio. Kwa hiyo tuliza pressure, fata maelekezo, utapata jawabu zuri. Uondokane na fikra. Unajua wazungu wametuweza sisi wa Afrika na kwa sababu viongozi wengi wa Afrika ni ombaomba, wanashindwa kutumia akili zao kubadilisha maisha yao. Unachopomwambia mtu positive, ule mshtuko anaoshtuka haumwachi salama. Yaani unapoishtua ile akili, bwana mimi ni kitu fulani, mpaka uje uibadilishe ile akili itakuchukua muda kwelikweli. Ndio maana unaweza ukakaa hivi ukatafakari ukaona hata hebu ngoja nichukue kipimo kingine. Unapima. Sasa wewe unakuwa muumini wa hivi vitu. Kisaikolojia ukishaona umekuwa negative, akili yako ilazimishe kubali neno negative. Katika elimu hizi za matibabu, ukiamini mimi ni mgonjwa na mwili unapokea ile taarifa, zile zile dalili zinatokea. Kwa hiyo chance wazungu wameitumia sana kupata mabilioni ya pesa katika nchi za Afrika kwa sababu ya vichwa vibovu vya Afrika. Ye mradi kaleta mzungu nini na yeye atapata chochote nini, yeye anakubali tu kwa sababu ya uelewa wao kuwa hafifu. Kwa ushauri wangu wa mwisho, nitakupa dawa bure. Nitapotengeneza, natarajia siku 10 hizi kutengeneza. Jumatano Mungu akinipa uhai nitatengeneza 49. Jumamosi kama sikuwa na mkutano na waandishi wa habari basi nitatengeneza 45. Nitakupa 45 mbili jozi moja ambayo utakuwa unaitumia asubuhi tu. Asubuhi tu. Ikiisha hiyo sina dawa nyingine kwako. Sina dawa nyingine kwako. Kama ukijiona ni mgonjwa, nenda kwa hao nilikwambia wako hapo na wengineo. Siku hizi wenzetu wanatibu kwa maombi, unapewa mafuta, unakunywa, unalipa 500,000, alafu unampigia mchungaji mwingine, kiongozi mwingine, anakuambia una imani ya kutosha. Sasa kitu kubwa, anza kutunza imani ya kutosha ili unapokwenda kutoa 500,000 na imani yako mwambie kabisa, mzee, imani kwa kweli nilokuja nayo ni full bundle, inatosha. Kwa hiyo mi yangu ni mawili ndio hayo, nimemaliza. Kwa hiyo niombee Mungu Jumamosi nitengeneze hiyo Hiyo ya kutengeneza nitakupa hiyo. Swali la nyongeza chambo cha watu wa Dodoma hakuna. Haya, kila la.